Kwa majina anaitwa Dr. Elizabeth Kilili, ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kusema ukweli, namshukuru Mungu kwa namna na hatua ambayo sasa hivi tumefikia, kwa sababu hali mwanzo ilikuwa ni mbaya sana na tulifika mahali kama tulitaka kukata tamaa. Lakini tunamshukuru Mungu mweza wa yote ametuwezesha na hatimaye leo tumeweza kufanikiwa mpaka tumeweza kufikia hapa tulipokuwa. Hali ilikuwa mbaya sana kutokana na mvua ambayo ilikuwa inanyesha. Maji yalifika mahali yalikuwa yanatoka chini kwa sababu yalikosa mahali pa kwenda, yalijaa huko chini. Kwa hiyo ikaanza kutoka kitu kama chemchemi, maji yakajaa yakaingia kwenye mashine, mashine zikawa zinaelea ndani ya maji kiasi ambacho yale maji yakaingia mpaka kwenye bidhaa ambayo tayari tulikuwa tumeshaitengeneza, yakaletelezea shida, ile bidhaa ikaanza kuwa inavimba kama aina ya shampoo. Mwisho wa siku tukagundua kwamba tatizo liko kwenye maji, kwa hiyo ilibidi tuanze kuangalia hatua nyingine ya pili ili tuweze kutengeneza kiwanda sehemu nyingine. Ila namshukuru Mungu kwa wakati huo tulikuwa tayari tuna eneo lingine, kwa hiyo niliamua kulibadilisha mazingira ambayo nilikuwa natumia kwa ile eneo, nikaweza kubadilisha matumizi ya eneo ambayo nilikuwa nalitumia kwa kujipatia kipato kwa kufanya biashara kukodisha ukumbi, lakini mwisho wa siku nimelibadilisha na kuwa kiwanda. Kama unavyofahamu, kimfaacho mtu chake, na leo mmejionea hapa tuliweza kufanya ujenzi wa haraka na mwisho wa siku tumeweza kutoa kiwanda kama hivi ulivyokiona, japo bado ujenzi unaendelea. Niseme kwamba watu wategemee kwamba Grace bado iko vizuri, na pia niendelee kwanza kuwashukuru wale ambao waliweza kutuvumilia kwa sababu kwa muda fulani wa miezi miwili bidhaa zilipotea, niligombana sana na wateja mbalimbali, lakini nataka sasa hivi wategemee kwamba tumesharudi rasmi na kuanzia kesho uzalishaji utaanza. Lakini kipekee pia nipende kumshukuru Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameweza kutuona sisi wajasiriamali kwa kurudisha ile mikopo ya 10%. Ninaamini kwamba tunakwenda kufaidika, lakini nimsisitize pia Mama Samia ameona mwanamke mimi ambaye vitu ambavyo nimevifanya na naamini mimi nitakuwa mfano wa kuigwa kwa wanawake wengine. Ninahitaji pia support yake, au pende au aamue na yeye kuanzia sasa kutumia vipodozi vya Grace ambavyo vinatengenezwa na mwanamke wa Kitanzania ambaye ameshika hatamu na kumfuata nyuma kwa kile ambacho mama yeye anakifanya. Yeah. Mimi nipende kuwashauri wajasiriamali ambao wanaibukia. Kama hivyo nilivyosema hapo awali kwamba kuna mikopo ambayo mama ameamua kuwaona wakina mama na kutoa ile mikopo ya 10% ambayo ameirudisha. Waige mfano wangu, wasimame. Sio unapoona changamoto ndio unarudi nyuma, hapana. Yapo mengi ambayo wanaweza kuja kujifunza kwangu, na mimi nasema niko tayari kuwasaidia wajasiriamali ambao wameamua kuibukia sasa hivi. Niko tayari kuwasaidia, kuwaongoza na kutaka kujua kwa nini umekwama wapi na kwa nini unashindwa. Mimi nimesema kwamba nitakuwa mstari wa mbele ili kesho na kesho kutwa mkopo huu mtu atakaochukua tusije tukagombana na serikali yetu kama tulivyoona mikopo ya nyuma. Kwa hiyo jifunzeni mengi kupitia mimi na niko tayari kuwasaidia na kuwaongoza wakina mama wenzangu.
Kwa kusema la ukweli, nikiwa kama mwenyekiti wa CCM kata ya Kipawa, kwa kiasi kikubwa na kwa asilimia kubwa ilani ya chama chetu imetekelezwa, kwa sababu chama kinasisitiza watu wajitokeze, waanzishe shughuli mbalimbali kwenye jamii husika, lakini watoe ajira kwa Watanzania, na Grace Product ni sehemu ya sehemu hiyo. Na hata alipopata na yale matatizo, sisi kama chama tulihudhuria na kumtia moyo, kumtaka sasa na zile sehemu mbalimbali, watu wa benki, watu wa TRA, watu wa mashirika mbalimbali ambao yanahusiana na haya yote, tukawaomba kwa pamoja kuwa nao pamoja na kumshika mkono. Na ni kweli tunaomba, tunashukuru kwa sasa tumefikia pazuri, na leo tumekuja kwa pamoja hapa kuzindua kiwanda hichi, maana utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi umeenda murwa kabisa, na ukiwa huu ni mwaka wa uchaguzi. Sasa naamini hata wale wafanyakazi wa kiwanda hiki sasa watakuwa wametulia na mioyo yao iko safi, na watoto wao watakwenda shule, kwa sababu kiwanda kimerudi katika hali yake na kitafanya kazi masaa 24 katika wiki nzima. Mwanzoni hali ilikuwa ni mbaya, kwa sababu kiwanda kiliingiwa na maji mengi, kiwanda kilisitisha uzalishaji, na kama hivyo wafanyakazi wengi walikuwa wanalipwa hela mishahara yao midogo midogo, mshahara mzima ambao mtu anategemea anapewa milioni 1, anapewa laki 8, anapewa laki 5, anapewa leo laki, kesho laki, kesho kutwa laki, laki 5 anapewa katika awamu 3. Hii inapelekea hali ya kiuchumi kushuka ndani ya kata yetu. Lakini kwa sasa hali tunayoiona hii, na tumetembea kote huko na tumeona Grace Products imerudi katika hali mpya kabisa, na hapa tupo katika ukumbi huu na kiwanda kimehamia hapa na shughuli zinaendelea. Kwa maana hata wafanyakazi katika hali yao ya kiuchumi, watoto wao shule watakwenda, mahitaji ya nyumbani yatatimia, na Chama cha Mapinduzi kitaibuka ushindi katika uchaguzi ujao. CCM oye! Jina langu naitwa Saidi Mkua, ni mwenyekiti wa CCM kata ya Kipawa, lakini pia ni mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM mkoa, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wilaya ya Ilala.